Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, mimi nakwenda kwa jina la Pablo Montana. Bwana, leo hii niko hapa kwa ajili ya kuletea update ambapo kiukweli ni kwamba mwaka huu 2020 unakwenda vizuri kwa sababu inaonekana kama vile ni ngoma baada ya ngoma, hit baada ya hit, weka tuweke. Hapa nazungumzia hit nyingine ambayo inakuja hivi karibuni. Ni kwamba hii hapa bwana, ukiachana na zile ambazo nimeshawahi kukupa update kama uko karibu na channel yetu, hapa nazungumzia zile ngoma ambazo ni za kama vile Jux na Otile Brown, lakini kuna ngoma ambayo inakuja hivi karibuni, inasemekana kwamba kuna ukaribu ambao umeonekana hapa ni kati ya moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri sana katika game ya Bongo Flava. Hapa namzungumzia hitmaker wa wimbo wa Inatosha, si mwingine bali ni Marioo. Bwana Marioo bwana, hivi karibuni tu baada ya kuwa nominated katika zile tunzo za Sound City Awards ambazo zilitolewa mwanzoni mwa mwaka huu kule Nigeria, ni kwamba kama best upcoming artist kwa mwaka 2019, basi bwana, kwa mwaka huu ni kwamba vile ukaribu na uwezo wake umeonekana na moja kwa moja umespoti yale macho ya mkali kutoka Dar es Salaam Tanzania, namzungumzia Simba kutoka mbuga ya Tandale, yani Diamond Platnumz. Ni kwamba bwana Marioo amekuwa karibu sana sasa hivi na Diamond Platnumz, lakini kuna vitu viwili ambavyo vinasambaa katika mitandao ya kijamii watu wakiwa wanahisi, ambapo hivi karibuni tu ni kwamba Marioo amedondosha wimbo unaokwenda kwa jina la Aya, lakini kuwepo wa ukaribu wake na Diamond Platnumz inasemekana kwamba kuna ngoma kati ya wawili hawa inakuja hivi karibuni, au wengine wanasema kwamba Marioo anataka kuingia WCB. Kwa sababu hiyo pia tumeanza kuona hata wale watu ambao wako karibu sana na timu nzima ya WCB, hapa namzungumzia RJ the DJ, yani Romy Jones, na pia vile vile Juma Lokole na watu wengine ambao wako karibu na familia hii ya WCB wamekuwa wakiposti sana ngoma za Marioo, wamekuwa wakiposti sana picha ambazo amepiga Marioo pamoja na Diamond Platnumz, na kuwa wanagusia gusia vitu fulani hivi. Hii inaonyesha kabisa kwamba hapa kuna kitu kinakuja. So je, wewe una maoni gani? Hebu dondosha, unahisi vipi? Je, ni kwamba Marioo anakwenda WCB au Marioo anakuja na ngoma na Diamond Platnumz? Lakini all in all ni kwamba kwa sasa hivi bado haijawa confirmed kwamba nini kinakuja, lakini stay tuned katika channel yetu hii ya Drama TZ, basi tutakuletea update zaidi kuhusiana na issue nzima ambayo ina happen kati ya mastaa hawa wawili wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa hivi mpaka kuwa nominated katika tunzo zile za Sound City MVP Awards, japokuwa wakurudi nazo, lakini kuwa nominated ni bonge moja la heshima. Bwana, dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Pia vile vile hakikisha una like, una share na kucomment. Ni follow kupitia page yangu ya Instagram @drama_tz. Mimi naitwa Pablo Montana, nyuma ya kamera si mwingine bali ni King El Chapo. Bwana, usisahau kusubscribe. Your boys out.